Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Abbas Siraj, waziri wa Somalia mwenye umri wa miaka 31, amepewa mazishi ya kitaifa mjini Mogadishu huku kifo chake kikifanyiwa uchunguzi. Wengine huchukuliwa kama laana na baadhi huuawa pindi tu wanapozaliwa. Ni madhila yanayowakumba mahuntha nchini Kenya.
Ilikuwa ni shida kati yangu na watoto wenzangu kwa sababu walijaribu sana kunitenga. Wasichana, nikienda kwa wasichana wananifukuza, wewe nenda kwa waume. Nikienda kwa vijana wanaume wanasema wananifukuza, nenda kwa wasichana.
Ni mila ya aina yake huko Nepal. Wanawake walio katika hedhi wanaonekana ni watu wasio wasafi na wanahitaji kujitenga na familia zao.
Kwenye michezo, Jose Mourinho anaamini yuko barabarani kabisa kunyakua kombe la Europa. Usiku huu Manchester United yake iko ugenini Hispania, mechi ya nusu fainali, wakifahamu ushindi ndio njia pekee ya kushiriki ubingwa wa Ulaya msimu ujao.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Tuanzie nchini Somalia ambaye waziri wa nchi hiyo na ambaye alikuwa mbunge mwenye umri mdogo kuliko wote, Abbas Abdullahi Siraj aliyeuawa amezikwa leo katika mazishi ya kitaifa huku serikali ikianza uchunguzi kutambua nini kimesababisha kifo chake. Bwana Abdullahi aliyekuwa na umri wa miaka 31 alipigwa risasi na wanajeshi wa serikali karibu na ikulu ikidaiwa ilikuwa bahati mbaya. Wanajeshi wa Marekani nchini Somalia wamesema kuwa ni mwathirika wa hali mbaya ya usalama nchini Somalia. Ferdinand Omondi anaarifu kutoka Nairobi.
Somalia imemzika mtu wa kwanza kuuawa katika serikali mpya, lakini Abbas Abdullahi hakufariki katika mikono ya wanamgambo, bali aliuawa kimakosa na wanajeshi wa serikali. Na hapa ndipo aliaga. Mlinzi wa serikali anayemlinda mkaguzi mkuu wa serikali alifyatua risasi akilenga gari la waziri huyo wakati lilikuwa linakaribia ikulu. Afisa mmoja wa serikali ameelezea kuwa mlinzi huyo alidhani gari hilo kuwa tishio la kiusalama. Rais wa Somalia Mohamed Abdullahi Mohamed kupitia kwa taarifa katika mtandao ameagiza uchunguzi kufanywa. Alikatiza ziara yake nchini Ethiopia ili kuhudhuria mazishi ya waziri huyo. Rais Mohamed pia amewataka wakuu wa usalama kuhakikisha waliohusika wameadhibiwa. Kifo cha Bwana Abdullahi kimeibua maswali kuhusu namna serikali ya Somalia inashughulikia usalama wa maafisa wake. Wengi wao wanaajiri walinzi binafsi na usafiri kwa magari ambayo hayana alama yoyote ya utambulisho. Ripoti zinaarifu kuwa hii siyo mara ya kwanza kwa walinzi hawa kufyatuliana risasi. Kundi la kigaidi la Al-Shabaab limewahi kuwalenga maafisa wa serikali katika mashambulio ya kujitolea mhanga na kwa risasi.
Ninkaas role model u ahaa dhalinyarada, wuxuu ahaa dadkii ku soo bartay xeryaha qaxootiga oo ka maqnaa dalka in badan, dalka uu ku soo laabtay ayadoo la leeyahay dhalinyaradu waa ka wada tahriibaysaa.
Alikuwa kielelezo chema kwetu vijana. Baada ya kupata elimu nje ya nchi, alirudi Somalia wakati vijana wengi wanatoroka kwenda Ulaya. Matumaini yangu ni kuwa vijana hawatakufa moyo.
Mas-uuliyad gaara oo iska saaray inuu imaado.
Tunahitajika kuendeleza maazimio yake.
Kolley dhalinyaradu waxaan filayaa inaysan niyad jabin, waxaan filayaa inaysan tahriibin.
Tusonge mbele, tuimarishe usalama wa Somalia.
Umoja wa Mataifa unasema Bwana Abdullahi ni mwathirika wa hali mbaya ya usalama nchini Somalia, haswa katika mji mkuu Mogadishu. Akiwa na umri wa miaka 31 tu, Abdullahi Sheikh Abbas alikuwa waziri mchanga zaidi katika baraza la Somalia. Alioshangaza wengi alipomshinda waziri mmoja katika uchaguzi. Alipeana hadithi ya maisha yake kuwatia moyo vijana wa Somalia, haswa kwa sababu alilelewa kama mkimbizi katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab katika mpaka wa Somalia na Kenya. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Na kulizungumzia zaidi suala hilo tunaungana na mwenzetu kutoka idhaa ya Somalia ambaye yuko hapa London, Abdullahi Abdi. Abdullahi, tukizungumzia swala la ulinzi na usalama wa viongozi, unazungumziaje hasa kutokana na tukio hilo la waziri huyo mdogo?
Salama la viongozi kule Somalia ni muhimu sana, na viongozi huwa wana watu ambao wanawalinda, lakini kisa hii labda ilikuwa tofauti. Waziri gari yake ilikuwa imekaribia sana gari ya kiongozi mwingine ambaye alikuwa na walinzi, na walidhani ya kwamba huyu anaweza kuwa anataka kuwavamia. Labda Hatujui kile kiliendelea pale, na serikali ya Somalia haikutupatia, hawakufafanua kile hasa kilitendeka pale, lakini inaweza kuwa imetokea kimakosa.
Kwa uelewa wako, labda magari ya mawaziri yanajulikana kabisa ya Somalia, wana nembo maalum au sio rahisi kuyajua?
Mawaziri hao ni wapya sana, miezi miwili tu, so labda hawakuwa wamejipanga sana kupatia kila waziri gari yake na kupatia kila waziri walinzi wake. Labda makosa imetokea pale kwa sababu ile gari tuliona kwa picture ilikuwa ni kama gari ya raia, haikuwa gari ya serikali. Na labda hawakuwa wamejipanga vilivyo, na labda waziri vile yeye alikuwa kijana mdogo sana, alikuwa tu amechukua gari ya raia na alikuwa labda amepanga tu kuenda Ikulu peke yake.
Tukizungumzia mafunzo ambao wanapewa walinzi hasa maeneo ya Ikulu, unadhani wamepewa mafunzo ya kutosha?
Mafunzo wengi wao wanapata mafunzo mazuri, lakini shida ni kwamba kuna kundi la Al-Shabaab linafanya mashambulizi kule Mogadishu, na huwa wengi wao huwa wako tayari sana. Wanakuwa mara nyingine wanakuwa na wasiwasi kubwa sana wakidhani ya kwamba gari lolote linawavamia ama mtu yoyote ambaye anakuja pale amekuja kuwavamia. Labda na kisa kama hicho zinatokea sana kule Mogadishu. Labda huyu ndio mtu wa kwanza wa hali ya juu ama waziri, mtu mkubwa namna hiyo amekufa kwa kisa ya kimakosa kama hiyo.
Shukran sana. Huyo ni Abdullahi Abdi mwenzetu hapa kutoka idhaa ya Kisomalia. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mgombea wa urais nchini Ufaransa Emmanuel Macron amefungua mashtaka mahakamani baada ya mpinzani wake Marine Le Pen kumhusisha na madai ya kwamba alikuwa na akaunti za pesa nchi za nje. Haya yalisemwa wakati wa mdahalo mkali uliofanyika kwa njia ya televisheni siku ya Jumatano. Bwana Macron amekanusha tuhuma kwamba amefungua kampuni ya Shell katika kisiwa cha Nevis huko Caribbean. Urusi, Uturuki na Iran zimetia saini makubaliano ya kuweko na maeneo ya usalama nchini Syria. Mapendekezo hayo yaliyoandaliwa na Urusi yamekubaliwa na wajumbe waliohudhuria majadiliano ya siku mbili kuhusu amani huko Kazakhstan. Wawakilishi wa jeshi la upinzani la Syria waliondoka katika mazungumzo hayo wakisema kuwa hawawezi kuukubali mpango huo. Kasri ya Buckingham imetangaza kuwa Duke wa Edinburgh atastaafu. Maafisa wamesema Prince Philip ataendelea na shughuli zake alizopangiwa hadi mwezi Agosti, lakini hatapokea mialiko zaidi. Mume huyo wa Malkia Elizabeth wa hapa Uingereza anatimiza umri wa miaka 96 mwezi ujao. Kwa vizazi vingi, watu ambao si rahisi kujua kama ni mwanamume au mwanamke wamekuwa na wakati mgumu kupata nafasi yao katika jamii. Wanajulikana kama huntha na wamekuwa wakinyanyapaliwa, wakishambuliwa na hata kuuawa. Katika baadhi ya jamii nchini Kenya, huntha wanaonekana kama laana na wengine kuuawa punde tu wanapozaliwa. Mwandishi wa BBC wa masuala ya afya barani Afrika, Ansoi, alitembea magharibi mwa Kenya na kukutana na mwimbaji Dalan Ruki ambaye anajitambulisha kama huntha, sio mke wala sio mume.
Maisha hayakuwa hivi kwa Dalan Ruki. Ana umri wa miaka 42 sasa na ni majuzi tu ameweza kucheza, kucheka na kupokelewa vyema na wenzake. Utotoni mwake aliishi kwa upweke na maisha yake yalitishiwa kutokana na jinsi alivyozaliwa.
Mimi nilizaliwa Hunda kwa Kiswahili. Wajua, mtoto ambaye ana sehemu mbili. Hasa hii ilikuwa ni shida kati yangu na watoto wenzangu, kwa sababu wengine hao hawakuwa wananiona kama mwenye anafanana nao. Walijaribu sana kunitenga. Wasichana, nikienda kwa wasichana wananifukuza, wewe nenda kwa waume. Nikienda kwa vijana wanaume wanasema wananifukuza, nenda kwa wasichana wenzenu.
Mamake ndiye aliyemsaidia kwa kumficha alipozaliwa. Katika utamaduni wa Waluo, watoto huntha walionekana kama laana katika jamii na waliuawa punde baada ya kuzaliwa. Ndio maana mamake Dalan alificha jinsia ya mwanawe.
Mimi pia nilipofunguka macho Nikapata mama yangu tayari ashanitambua kama mtoto kijana mwanaume. Mimi pia nikaanza kujitambulisha hivyo wakati sasa wangu wa kubalehe. Hapo ndipo ndo nikaanza kuona changamoto sana, kwa sababu siku zangu za hedhi nikaanza kuziona.
Ili kumsaidia mwanawe aishi kama kawaida, mamake Dalan alimpeleka hospitalini ambapo alipewa dawa za kupunguza uke wake na kumwongezea nguvu za kiume. Lakini alipofika umri wa miaka 35, Dalan aliamua kutangaza hadharani jinsia yake. Sasa watu kama yeye wamejitokeza kote nchini kutetea haki zao. Wanataka serikali watambue na iwape ulinzi.
Sheria yenye inapatiana cheti za kuzaliwa na vifo, ile sheria ndio tatizo. Kwa nini? Manake kila binadamu akizaliwa lazima mambo yake yaandikwe pale, majina, jinsia yake kadhalika. Kwa hivyo kama tunaangalia ile sheria inajua tu mwanamme mwanamke, haijui mtu mwingine mbali na hiyo. Kwa hivyo ile ningesema ile sheria lazima tuiangalie, tuichunguze, mwishowe tuseme tutaifanyia nini ndio iweze kuwapokea hawa watu.
Hali hii huweza kusababisha maafa ya watoto wanaozaliwa nayo. Gharama ya matibabu nayo iko juu. Hospitali hii ya Kijabe ambayo iko nje ya mji wa Nairobi ni mojawapo ya vituo vya afya vichache sana humu nchini ambavyo vina weledi ambao wamesomea masuala ya watoto wanaozaliwa na jinsia mbili. Wanasema kwamba kwa muda wa miaka 9 wamewahudumia watoto na pia watu wazima takriban 100.
Kutibu haswa kinachoendelea na mtoto. So inaweza kuwa upasuaji ama inaweza kukua madawa. Ndio.
Tukirejea magharibi ya Kenya, Dalan ameweza kupambana na unyanyapaa. Ameanzisha kanisa lake na kupata jamii kubwa ambayo inamkubali alivyo na kumpenda. Anatumai kwa kupaza sauti yake, wengine waliozaliwa kama yeye wataweza kuishi bila wasiwasi. Ansoi, BBC, Ndiwa.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais Mohamed Abdullahi Farmajo wa Somalia amehudhuria mazishi ya waziri wa ujenzi nchini Somalia, Abdullahi Abbas Siraj, ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa usalama hapo jana karibu na ikulu ya rais. Amezikwa leo mjini Mogadishu. Rais Farmajo ametoa wito wa kufanyika uchunguzi wa haraka kuhusu mauaji hayo. Mamilioni ya watoto wanaozaliwa wakiwa na viungo vya kike na kiume kwa pamoja duniani wamekuwa wakitengwa sana na jamii. Katika jamii nyingi za Afrika, watoto kama hao walikuwa wakiuawa punde tu wanapozaliwa. Katika wilaya ya Bajhang magharibi mwa nchi ya Nepal, mila iliyodumu kwa enzi kuhusu hedhi bado unaathiri maisha ya wasichana na wanawake. Wanawake walio katika hedhi wanaaminika sio wasafi na wanahitaji kujitenga na familia zao. Mila hii inayoitwa Chhaupadi au Chau ilipigwa marufuku mwaka 2005, lakini sheria haitekelezwi ipasavyo kwa sababu ya desturi na mila zilizokita mizizi. Vijana wa kike wawili kutoka Nepal walisafiri kutoka Kathmandu hadi eneo hilo magharibi mwa Nepal ili kugundua kwa nini mila hiyo imekita mizizi.
Jina langu ni Divya. Nimemaliza chuo kikuu na naishi na wazazi wangu. Wana mtazamo huru, lakini wakati mwingine siwezi kuhusishwa katika sherehe, kwani jamaa zangu husema mimi si msafi. Ilikuwa msimu wa sherehe. Nilikuwa naandaa vyombo vya kuabudu, nilifanya matayarisho yote siku nzima. Ghafla hedhi yangu ilianza bila kutarajia. Kisha pakawa na vurumai, kila mtu akisema lazima vyombo vyote visafishwe kwa sababu nilivigusa. Lazima visafishwe kabla ya ibada. Lakini ukweli ni kuwa hata tukiwauliza wazazi wetu kwa nini tunafuata mila hii, hawana jibu mwafaka, kwa sababu wao husema tunamkasirisha Mungu. Eneo la magharibi mwa Nepal ndio fukara zaidi nchini humo, na rafiki yangu Nirmala aliandamana nami ili kubaini wanachokipitia wanawake katika eneo hili wakati wa hedhi. Tulipofika, kijana wa kike anaitwa Ishweri akatupokea. Wanawake wanalala hapa?
Ndiyo, tunaishi hapa.
Sasa mtawezaje kutosha hapa?
Inatubidi kutambaa.
Mnatambaa hivi?
Ndiyo.
Wanawake wangapi hukaa hapa kwa muda?
Wanawake 4 au 5 hivi.
Ulikaa hapa wakati ulipoanza kupata hedhi?
Nilipopata chau yangu ya kwanza ilinibidi kukaa hapa. Awali nilishangaa vipi watu walikaa hapa hawakuogopa, lakini sasa nishazoea.
Karibu kila familia katika kijiji hiki hufuata mila ya Chau. Ishweri amenielezea kuwa wanawake huvaa nguo zile zile na kulala nje siku 4 mfululizo. Wakati huo hawapaswi kula chakula fulani wala kuguswa na wanaume. Na kisha baadaye husafishwa kwa mkojo wa ng'ombe kabla kurejea katika maisha ya kawaida. Serikali imekuwa ikijaribu kubadili mambo. Tunataka kujua ikiwa sera ya serikali imesaidia.
अब यहाँले जुन भन्नुभयो 2005मा यो
Chau ilipigwa marufuku mwaka 2005, lakini hadi pale mtazamo wa wananchi utakapobadilika, sheria haitatekelezwa.
जबसम्म मानिसको सोचमा परिवर्तन हुँदैन तबसम्म हामीले।
Inaelekea kuwa jukumu la kizazi chetu kubadilisha hali ya mambo.
Hivi karibuni Japan ilizindua kampeni Premium Friday, ambapo Ijumaa ya kila mwisho wa mwezi baadhi ya watumishi wanamaliza kazi mapema na wanapewa fedha taslimu za matumizi. Madhumuni ya kampeni hiyo ni kuimarisha uwiano wa maisha kazini katika nchi yenye sifa mbaya ya kuwafanyisha wafanyakazi kazi za ziada. Nchini Singapore sasa makampuni ya biashara yanageukia misaada inayotolewa na mipango ya kuimarisha afya kazini. Chama Omar Matata anaeleza zaidi.
Ni saa 11 jioni hapa Silicon Labs. Badala ya kwenda nyumbani kwa basi, wafanyakazi wanapumzika, wanafanya mazoezi. Wafanyakazi wa kampuni wanashiriki katika mpango wa afya kazini. Huu ni mfano wa mtindo unaoongezeka, huku makampuni yakikiri wafanyakazi wenye afya na furaha huzalisha mali zaidi. Soko la afya la Asia Pacific linakisiwa kupata zaidi ya dola bilioni 7 za Marekani kufikia mwaka 2024, na hakuna upungufu wa kampuni zinazotoa mipango ya upimaji afya, mazoezi na warsha za kumudu dhiki za shinikizo za kazi.
For the past 3 years, we have done like more than 50 to 60 companies.
Tumekuwa tukifanya mipango hii kwa miaka 3 iliyopita.
But this year alone, I think the rate is going to go up very high.
Tumehudumia zaidi ya makampuni 50 hadi 60. Mwaka huu tu kiwango kimeongezeka sana kwa sababu watu wamegundua kuwashirikisha wafanyakazi ni muhimu sana.
Yes, because people realize that employee engagement really is quite important.
Lakini wakosoaji wanasema vifaa havitoshi kuimarisha faida muhimu. Vigumu kupima matokeo. Bado makampuni hayatumii fedha za kutosha kufanikisha vizuri mipango ya afya. Lakini baadhi ya makampuni yanaona faida ya mipango hii ni bora kuliko mwongezeko wa fedha.
The employees are definitely
Wafanyikazi wetu bila shaka wana afya njema. Idadi ya wagonjwa imepungua, kwa hiyo uingiliaji kati kazi zao umepungua. Kwa jumla, hali hiyo inazalisha mali zaidi kazini.
Mipango ya kumudu dhiki za shinikizo za kazi ni njia bora ya makampuni kuonyesha yanajali, lakini wataalamu wanasema hakuna maana kuwa na mipango hii kama makampuni hayapimi mafanikio yake. Chama Omari Matata, BBC.
Muda mfupi ujao tutakuwa na taarifa za michezo. Mtawala wa mbio fupi Usain Bolt anatuelezea anataka akumbukwe kwa kitu gani atakapostaafu kukimbia, hatua ambayo anaichukua baadaye mwaka huu. Peter Musembi atakuwa hapa na taarifa hiyo na mengine katika michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhra Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa moja kwa moja kwake Peter Musembi na taarifa za michezo. Karibu Peter.
Kweli kabisa, asante Zuhura. Manchester United usiku huu wanapepetana na Celta Vigo huko Uhispania, mkondo wa kwanza nusu fainali ligi ya Europa. Faraja kubwa kwa meneja Jose Mourinho ni kuwa baadhi ya wachezaji muhimu waliokuwa wana majeraha wamerejea. Mshambuliaji Paul Pogba alirejea kwenye mazoezi sawa na walinzi Eric Bailly, Chris Smalling, na Mourinho anatoa umuhimu mkubwa kwa ligi ya Europa kwa sababu mshindi atapata tiketi ya moja kwa moja kushiriki ligi ya klabu bingwa Ulaya msimu ujao, na hana uhakika wa kupata nafasi hiyo kupitia ligi kuu ya England na kupata nafasi hiyo.
I think would be a good achievement.
Yatakuwa mafanikio makubwa sana ukifikiria matatizo ambayo tumekuwa nayo huko nyuma, na itatuwezesha kurejea tena katika ligi ya klabu bingwa Ulaya msimu ujao.
With so many problems we had, and would allow us to be back to Champions League next season. So
Kwa hivyo tutajitahidi, ndivyo tutakavyofanya.
we have to try. That's what we are going to do. And honestly,
Na kwa kweli ligi ya Europa kwa sasa ndiyo imekuwa shughuli muhimu zaidi kwetu.
Europa League become for us now more important.
Ajax ya Uholanzi wamejiweka tayari kwa fainali baada ya kuifunga Lyon ya Ufaransa goli 4-1 nusu fainali nyingine mkondo wa kwanza usiku wa jana. Bertrand Traore, mshambuliaji wa Chelsea ambaye yuko Ajax kwa mkopo, alifunga goli 2 huku akipoteza nafasi chungu nzima. Naam, na katika ligi ya klabu bingwa Ulaya ishara zote zinaonyesha fainali itakuwa ni kati ya Real Madrid na Juventus. Baada ya Real Madrid kuwafunga Atletico Madrid 3-0, Juventus waliwachapa Monaco 2-0 mbele ya mashabiki wao mechi ya mkondo wa kwanza nusu fainali. Mshambuliaji wao kutoka Argentina Gonzalo Higuain alifunga magoli yote mawili. Kwa mara ya kwanza Monaco walikosa kufunga nyumbani huku washambuliaji wake wakibanwa kabisa na ngome kali ya Juventus. Juve wamefungwa goli 2 tu msimu huu kwenye ligi ya klabu bingwa Ulaya na hawajafungwa hata moja kwenye hatua za mtoano. Riadha sasa, na bingwa wa Olimpiki wa mbio fupi Usain Bolt amesisitiza kuwa hatobadilisha mpango wake wa kustaafu baada ya mbio za ulimwengu zitakazofanyika hapa mjini London mwezi Agosti. Amekuwa akizungumza na BBC na akaelezea anataka akumbukwe vipi.
For me, just a great legacy, you know what I mean? And to show to the kids that anything is possible.
Kwangu mimi nataka niache hiba kubwa ya kukumbukwa, kuonyesha vijana kwamba inawezekana ukawa mshindi pasipo kudanganya.
You can do without cheating, you know what I mean? And I think that's one of the biggest things I'm happy that I can win in the sport, that you can do without cheating.
Nataka nikumbukwe kwa hilo katika michezo, kwamba unaweza ukafanikiwa bila kudanganya. Bila shaka nitayakosa mashindano.
I will miss the competition.
Nadhani hili litakuwa mojawapo ya mambo magumu zaidi kwangu, kwa sababu najua kila nitakapokwenda uwanjani na kuona mashindano, nitajisikia mwenye nguvu na kujihisi nataka kushiriki.
I think that's one of the biggest things and hardest things for me. It's always go into a stadium and see competition, feel the energy, then you feel like you just want to go out there and run. I think that is going to be one of the hardest things for me, watching the 100-meter finals of the Olympics and the World Championship is going to be one of the hardest things for me.
Litakuwa jambo gumu sana kwangu kutazama fainali za mbio za mita 100 Olimpiki na pia mbio za ulimwengu.
Labda huna haja ya kustaafu Bolt. Ni hayo katika michezo usiku huu. Zuhura, aendelee, sio?
Mimi natamani asistaafu kwa kweli. Kabisa. Shukran sana Peter kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, ni kuhusiana na masuala ya kule Nepal wanapowatenga wanawake ambao wana hedhi. Tunaanza naye Arjun Dubois. Anasema hapa kwetu Rwanda wasichana wakiwa katika hedhi siku za masomo wanapewa nepi za kuwasaidia. Hakuna ubaguzi wowote kuhusu hedhi za wasichana katika jamii yao. David Sechenga anasema mwanamke akiwa kwenye hedhi hatakiwi hata kuingia kwenye bustani na kuchuma mboga kwa imani kuwa akifanya hivyo miche yote ya mboga aliyoichuma itakauka na kufa kabisa. Chilolo Dennis naye anasema huku kwetu tunawathamini na kuwajali wanawake waliopo kwenye hedhi. Hiyo mila ya kuwatenga wanawake waliopo kwenye hedhi ni unyanyasaji na ukatili wa kijinsia. Na wewe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na sasa tutupie macho ukurasa wetu wa internet. Hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha na video. Na katika Facebook yetu utaweza kutuma maoni yako na vile vile kuona taarifa mbalimbali ikiwa pia ni pamoja na maoni ya watazamaji. Na ukurasa wetu wa Twitter unaweza kunitumia mimi @VenusNyota ujumbe ama Twitter ya BBC. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Shukran kwa kuwa nasi, tukutane tena kesho sana wakati kama huu. Jina langu ni Peter Musembi.
Mimi ni Zuhra Yunus na watakieni nyote mlale unono.
Njozi.